Safi.
Asante sana.
Kazi kazi.
Haya, karibu tena eh? We ulikuja kunyolewa au ulikuja kulala?
Jana usiku ulikuwa mrefu sana, watoto hawakulala kabisa.
Pole sana.
Ruth alikuwa na homa, mama yake kampeleka hospitalini, akaniacha nikiangalia wale sita wengine. Nimechoka.
Wewe ulibaki na watoto?
Huwezi amini, hiyo huwa kazi ya mama yao, lakini ilikuwa dharura, ilibidi niifanye. Yaani hiyo bili ya Ruth ilikuja juu sana kuliko nilivyotarajia. Halafu naweza kulipia kunywa baadaye. Halafu mke wangu anatakiwa aende kliniki pia.
Si mtoto wako wa mwisho ana miezi 11? Alafu sasa mkeo ana mimba?
Ndiyo mkuu, watoto nane.
We Matthew, hiyo sasa imekuwa hatari. Kupata watoto namna hiyo, mkeo atapata matatizo.
Tena kila mtu anajua lazima mtoto wako wa mwisho awe na miaka 2 ndio mke wako aweze kupata mimba tena.
Huo ni ushirikina. Mama yangu alituzaa hivi tukifuatana kama ngazi na hakuna kitu kilichomtokea.
Kwa hiyo unataka kusema mkeo atakuwa na afya nzuri?
Unajua, amekuwa mgonjwa kiasi, anasikia uchovu kila saa.
Na umetoka kusema sasa hivi kuwa mtoto wako mmoja ni mgonjwa.
Unajua watoto si wanakuwa wagonjwa kila saa.
Au ni watoto wako kwa sababu mnawazaa hivi bila mpangilio eh?
Mark, unaweza kuniazima pesa kiasi? Watoto wanahitaji chakula, maziwa, aisee, na sina pesa kabisa. Nitakulipa wiki ijayo na kuahidi.
Acha nione vile nitafanya basi. Wewe hiyo mashine iko wapi? Asante.
Mark, sababu utaninyoa, utanidai hii pia.
Bwana. We, kama unamwomba Maki pesa sasa hivi, utashughulikiaje watoto wako nane? Acha mchezo wewe. We ni mwanaume. Kuwa mwanaume. Mwanaume sio kuzaa watoto wengi. Jinsi unavyokimu familia yako ndio kuwa mwanaume. Acha mchezo.
Sawa. Tukishapata huyu mtoto, nitaenda na mke wangu zahanati tuongee kuhusu afya ya uzazi.
We, leo nimesikia kila kitu.
Hivyo sasa umeongea, hata kukunyoa na kunyoa bure.
Wanaume wawajibikaji wanajali afya na ustawi wa familia zao. Ongea na mwenza wako kuhusu afya ya uzazi. Kwa maelezo zaidi, tembelea kituo cha afya kilicho karibu.
Ujumbe huu umeletwa kwenu na Wizara ya Afya, Maendeleo ya Jamii, Jinsia, Wazee na Watoto kupitia kitengo cha elimu ya afya kwa umma.